Ujumbe wangu ni mmoja kwa mashabiki. Sisi tunaondoka tunaenda kuwawakilisha wao. Tuna hakika timu yetu inakwenda kufanya vizuri. Na kwa namna ambavyo ilivyo mahusiano yetu sisi na Afrika ya Kusini, manake Yanga itakapoenda kule hatutakuwa na ugeni wa aina yoyote. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns atambue kwamba Yanga tutakapofika kule sisi tutakuwa wenyeji kama wao. Kwa hiyo mbungi itapigwa, atakayeweza kushinda na ashinde siku hiyo aweze kwenda hiyo nusu finali. Lakini ukiangalia mechi yenyewe jinsi namna ilivyo, ukiangalia kwa namna ambavyo sisi tulivyocheza tactical kwenye mechi ya hapa, tulivyowatazama Mamelodi namna na wao wanavyocheza, nina hakika baadhi ya wachezaji wetu ambao hawakuwepo kwenye ile mechi wakija kucheza siku ya Ijumaa, basi Yanga anakwenda nusu finali. Na
Jimmy sasa wewe ni mwenezi na tunafahamu shughuli zako nyingi ni katika masuala ya usajili. Kuna wanachama wapi wanaenda kuwasajili South?
tunakwenda kwanza, usiseme tunakwenda usajili, tumekwisha anza taratibu za kuwasajili wanachama ambao wako Afrika ya Kusini kwa njia ya kidigitali, na tayari tuna kadi zao tunakwenda kuwapelekea. Lakini yapo matawi mawili ambayo tunakwenda kuyafungua kule, Watanzania wanaoishi Afrika Kusini wanaoipenda Yanga. Tayari matawi yako tayari na vyeti vyao viko tayari, tunasafiri navyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga tunaposema ni kubwa, hatumaanishi kwamba ina wanachama na mashabiki Tanzania peke yake, isipokuwa kwenye nchi mbalimbali za Afrika, kwa namna ambavyo historia ya klabu yetu inawakumbusha vitu vingi, na ndio maana watu wamekuwa na mapenzi ya dhati kwa hii timu hata kama wao si wa Tanzania. Wapo ambao ni wa Tanzania wanaoishi nje tayari wameshakata kadi zao, lakini wapo ambao si wa Tanzania wanaishi nje bado wana mapenzi na hii timu. Kwa hiyo ninavyokueleza kwamba tutakuwa na kituo Tunduma, maana tunaamini pale ni mpakani, kuna Watanzania ambao watapata huduma ya kujisajili na kupewa kadi zao. Ninapokuambia tunakwenda tutakuwa na kituo pale Lusaka, Zambia, maana tuna tawi pale kubwa ambalo huwa linapokea baadhi ya mashabiki wanaosafiri mara kwa mara kuelekea sehemu mbalimbali. Pale Lusaka huwa tuna kituo chetu. Kwa hiyo pale tutakuwa na shughuli pia ya usajili, lakini tutakwenda kumalizia shughuli nyingine ya usajili na uzinduzi wa matawi hayo mawili Afrika ya Kusini siku ya Alhamis.
Jimmy, tumalizie hili hapa. Jeuri yako kwamba mnaenda kuwafunga Mamelodi pengine ni kulingana na yao Pacome na Aucho kwamba wanaweza kuwepo katika mchezo.
Hapana, tumewatazama tactical Mamelodi namna walivyo. Tumewasoma mechi waliocheza hapa tarehe 30, walikuwa wamemaliza mbinu zao zote. Si umenielewa? Yawezekana Mamelodi angecheza na timu nyingine kutoka Tanzania, basi pale mnara ungesoma.
Mbinu zilisha?
Mbinu zao ziliisha zote. Na ndio maana umeona hata mechi ilipoisha walitumia zaidi ya nusu saa kuweka kikao Mamelodi kwa ajili ya kujadili ni kitu gani ambacho kimewakuta. Wao waliamini maneno walioyazungumza wachambuzi, wao waliyasikiliza, waliamini walichoambiwa ndio kitakachokuja kutokea. Lakini wamekutana na surprise, walishindwa kutufunga na sisi wenyewe tuliwapelekea moto. Na kwa sababu tulicheza kwa kuwaheshimu, kwa sababu tulijua bado tuna mahitaji ya mchezo unaofuata. Maanake mchezo unaofuata hatuna cha kupoteza, tutakwenda kujilipua huko huko Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Mamelodi ajiandae na kwenda kumpelekea moto mkubwa. Huu umeme tuliopeleka hapa ni mdogo, sasa grid ya taifa watakwenda kukutana nayo huko Afrika ya Kusini.
Una surprise gani Jimmy?
Tukutane kwa Madiba, utaiona huko. Lakini kwa sababu Pacome yupo, Yao Yao yupo, kazi wanayo. Na uzuri kwamba yule mwalimu anakijua kikosi chetu vizuri, alikizungumza yeye mwenyewe. Sasa pale kuna baadhi ya kuwaona, atakutana nao kama surprise.
Ila hiyo ya mbinu zimeisha.
Mbinu zao ziliisha, uliona, kwa sababu Mamelodi ana mchezo mmoja tu. Mchezo wake anakutupia mtama, wewe ulishie uende ili akufunge. Sisi tunaijua hiyo michezo. Wao wakibaki nyuma na sisi tunabaki nyuma. Wakishambulia na sisi tunawashambulia. Moto utakuwa ni huo. Na sisi tuna advantage, tukipata goli moja, maana yeye anajiongezea mzigo, lazima tufunge sisi goli mbili. Sasa Yanga utaifunga goli mbili, golikipa Diarra. Diarra ambaye AFCON inachezwa, Manchester United juzi kacheza kwenye dressing room wanamzungumzia Diarra waliomuona AFCON.
Kwao kama kwenu.
Sisi tunasema kwao kama kwetu. Yaani sisi wenyeji kwenye hiyo mechi, na ndio maana unaona chuma inaondoka hiyo, ina watu nyomi, na Zambia kuna watu nyomi wanakwenda, lakini Zimbabwe kuna watu nyomi wanakwenda, na huko Afrika Kusini ndio usiseme. Yaani tumeungana kwa kifupi. Asante.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.